Ni mwishoni mwa mwezi Novemba mwaka 2024 ambaye alifanyika mahafali 22 ya taasisi ya uhasibu kampasi ya Singida kwenye viwanja vya chuo hicho. Mgeni rasmi katika mahafali hayo alikuwa mkuu wa mkoa wa Singida, Halima Omar Dendego, ambaye aliipongeza taasisi hiyo kwa kuunga mkono maelezo ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan juu ya kuwajengea umahiri wahitimu katika fani mbalimbali na kuhimiza dhana ya kujiajiri. Katika mahafali hayo jumla ya wahitimu 1477 walitunukiwa cheti cha awali, cheti cha stashahada na shahada ya kwanza katika fani mbalimbali.
Naipongeza taasisi hii kwa kufanyia kazi maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa elimu, ujuzi inayowezesha wanachuo kujiajiri. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wahitimu, mtakapotoka hapa kwa ujuzi uliokuwa nao, popote utakapokuwa na hususan utakapokuwepo Singida hapa, taifa letu limeweka mipango mingi kwa ajili ya vijana kuweza kujiajiri. Endeleeni kuzingatia kwa umakini mkubwa swala la umahiri katika mitaala yenu ili tupate wataalamu wenye uwezo wa kuleta mabadiliko chanya ya kiuchumi.
Wakati mkuu wa mkoa akihimiza juu ya kujiajiri, tayari baadhi ya wanachuo wameanza kutekeleza dhana hiyo kwa vitendo.
Kwa majina naitwa Suleia Mohamed Bashir. Ni mwanafunzi wa uhasibu kampasi ya Singida. Nipo chuo mwaka wa 3, kozi ya akaunti. Kwanza kujiajiri, nilianzia kwanza nyumbani. Nilikuwa na idea ya kusuka, nikawa nasukia watu nyumbani. Baada ya hapo ndo nikaona nifungue frame. Kilichonisukuma kufanya biashara kwa sababu niwe napata hela zangu mwenyewe na nijitegemee mwenyewe kuliko kuwasumbua wazazi au kutegemea hela za wazazi. Mtaji wa biashara hii nilikuwa na akiba kidogo, kuna kikazi nilikuwa najishughulisha mpaka nikaanza hii biashara, mpaka nikafungua frame. Kipato ninachokipata kinanisaidia kukidhi mahitaji yangu na pengine kuepuka usumbufu kwa wazazi kuwasumbua kuwaomba hela hizi ndogo ndogo. Wito wangu ni kuwashauri wanachuo wenzangu wajitume, na pia kuanza mtaji sio lazima uanze na kipato kikubwa au hela kubwa. Hata 10,000 unaweza kufanya biashara. Changamoto ninazokutana nazo ni labda hizi kodi za serikali. Ndio changamoto.
Unazokutana nazo ndio hizo.
Ndio.
Una wito gani sasa kwa serikali kama
Watupunguzie kodi na hizi faini tunazopigwa hizi ndogo ndogo watupunguzie. Watupunguzie na pia watutazame kama si wanachuo tunaojitafuta kwenye maisha.
Kwa majina mimi naitwa Swalehe Saidi Swalehe, ni mwanafunzi wa TAA Singida Campus, niko mwaka wa kwanza, yani degree Bachelor in Business Administration. Mimi ujasiriamali nimeanza nikiwa level za chini, I mean certificate. Niliona kazi ya gesi kwa upande wa huku maeneo ya uhasibu inalipa. Ikabidi nikapata idea kwamba nikianza kuwa naenda kuchukua gesi kwa mkono na wapelekea wanafunzi katika mahostel au katika majumba ambayo wanaoishi, afu mimi nikapata chochote kitu, itakuwa kwangu ina faida kubwa, ama chochote ambacho nitakuwa nakipata naweza nikaridhika nacho kwa kuendesha maisha yangu. Kilichonisukuma kufanya hivyo ilikuwa ni hali ya uhalisia ya maisha ambayo niliyakuta Singida, maana wanafunzi wengi walikuwa wanatoka maeneo mengi kushuka sehemu moja tu au sehemu mbili tofauti au sehemu tatu tofauti kwa ajili ya kwenda kutafuta gesi. Kwa hiyo kitu ambacho niliweza kukifanya, nilitafuta maduka yangu matatu ambayo yalikuwa yanauza gesi, nikaenda kuongea nao, bwana, mimi nataka nianze kufanya kwa delivery. Baada ya kuanza kufanya kwa delivery, nilianza kuona mabadiliko tofauti tofauti. Mabadiliko yao ni kama kwamba unaweza kuchukua gesi katika lile duka, labda gesi ambayo inauzwa shilingi 25,000, afu mwenye duka anakuambia bwana, mimi katika hii 25,000 naomba tu utaniletea shilingi 24,000. Ina maana katika gesi unapata shilingi 1,000 au 1,500, lakini unaridhika nayo na kufanyaje na kuendelea kupambana. Nikatafuta mtu ambaye niliaminiana naye, nikawa nimemuomba mtaji, akanigea mtaji. Baada ya kupata mtaji, nikawa nimefungua frame yangu kwa ajili ya kufanya kujiendeleza. Baada ya hapo nikafanya promo tofauti tofauti kama kutengeneza mabango mtaani, kutuma meseji katika Magrupu ya chuo kwamba bana, mimi sasa hivi nafanya delivery kwa mtu yoyote atakayehitaji gesi popote pale alipo nitampelekea mpaka nyumbani kwake. Kwa hiyo nilifanikiwa zaidi katika hatua ile kwa sababu watu wengi walikuwa wananipigia simu. Kipato ninachokiingiza katika hii frame yangu hapa ni kipato cha kawaida, sio cha hali ya juu, lakini pia kipato hicho kinanisaidia katika matumizi yangu madogo madogo. Wito nilionao kwa wanachuo wenzangu, wakati tunaendelea kusoma tuwe tuna malengo mengine. In short tu ni kwamba mkuu wa mkoa kwa alichokisema kutushauri sisi kwa ajili ya kujiendeleza kiujasiriamali ni swala ambalo tumelichukua advantage na tunaendelea kulifanyia kazi.
Kwa majina naitwa Maria Landelin Lujuo, ni mwanafunzi wa bachelor mwaka wa pili, kozi ya accountants. Pia ni mjasiriamali, nafanya ujasiriamali wa pedi. Nilianza kwa biashara ya kuuza pedi. Nilianza na kwa box moja ambayo kidogo kidogo mtaji wangu uliendelea kukua na mwisho siku niliongeza biashara. Nimeongeza biashara ya underwear za kike pamoja na za kiume pamoja na taulo za kuogea. Kilichonisukuma kuanzisha biashara hii ni msukumo wangu tu, napenda kufanya biashara. Nilianza kutunza akiba kidogo kidogo kwenye pocket money ambazo walikuwa wakinipatia wazazi, na mwisho wa siku niliweza kukamilisha hela ambayo iliniwezesha kukamilisha mtaji wangu. Kipato changu kinanisaidia kuwapunguzia wazazi majukumu ambacho huwa inanisaidia kukidhi mahitaji yangu madogo madogo. Ninawashauri wanafunzi wenzangu wajifunze ujasiriamali kwa sababu tunatokea katika familia tofauti tofauti, hivyo itawasaidia wao kuweza kukimu mahitaji yao madogo madogo. Wito kwa serikali, naiomba serikali yetu ya Tanzania iweze kutuwezesha vijana, kwa vijana ambao wanawiwa kufanya biashara, basi serikali yetu ya Tanzania iweze kutusapoti ili vijana tuweze kujikita sana kwenye masuala mazima ya kujiajiri wenyewe. Tunamshukuru sana mkuu wetu wa mkoa wa Singida kwa kuweza kutuasa sisi kama vijana pia wanafunzi kuweza kujikita katika biashara. Hiyo itatusaidia na inaweza kutukomaza mapema kuweza kujihusisha katika biashara na kutokutegemea kuajiriwa.